Mimi nimepata fursa hii na bahati ya kuweza kupata chanjo kwa sababu mke wangu anafanya kazi UN, yuko Bangladesh na yuko katika shirika la UNICEF. Kwa hiyo kama mfanyakazi wa UNICEF na wa Umoja wa Mataifa, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wameweka utaratibu wa kuwapa chanjo wao pamoja na familia zao. Kwa hiyo nilipata taarifa hiyo, nikaletewa kwenye email yangu fomu ya kujaza, nikajaza fomu hiyo. Baada ya kujaza fomu hiyo nikasema kwamba mimi niko tayari kuweza kupata chanjo. Baada ya kujaza hiyo fomu nikajulishwa kwamba je, unaweza kupata hiyo chanjo na kwamba leo tarehe 22 mwezi wa 7 saa 5 uweze kuja kwenye kituo hiki cha Umoja wa Mataifa uweze kupata chanjo. Kwa hiyo nikakubali, na leo ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa natarajia kwenda kwenye graduation ya chuo cha jeshi, lakini kwa sababu nilipata National Defence College leo wana graduation na mimi huwa naenda kufundisha pale. Kwa hiyo nilikaribishwa kwenda huko, lakini sasa sikuweza kwenda kwa sababu nimepata appointment ya kuja kupata chanjo, na nimesoma habari ya hizi chanjo na nimekuwa nazifuatilia. Ni chanjo ambazo zimekubaliwa na jumuiya ya kimataifa, zimekubaliwa na shirika la afya duniani. Kwa hiyo chanjo tunayoipata hapa ni ya AstraZeneca, kampuni ya AstraZeneca ndiyo ambayo imeleta chanjo zilizokuja katika Umoja wa Mataifa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimepata chanjo ya kwanza, na kama unavyoniona, baada ya kupata chanjo niko imara, hamna tatizo lolote, na nasubiri. Nimefahamishwa kwamba panaweza kuwa na reaction kama kawaida, chanjo zinaweza kuwa na reaction kidogo, ukapata homa na hivi, lakini mpaka hivi sasa na nusu saa toka nimepata chanjo hii, hali yangu iko vile vile. Na kwa kuzifanyia utafiti, nimezifanyia utafiti wa kina kusoma taarifa mbalimbali kwa ujumla. Naamini kabisa hizi chanjo zilizopitishwa na jumuiya ya kimataifa, zilizopitishwa na shirika la afya duniani, ziko salama. Na kwa hiyo Watanzania tutakapopata fursa ya kupata chanjo hizi, tuweze kuzipata hizo chanjo. Lakini pia natoa wito kwa serikali. Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na waziri yule akampa kwamba wako tayari Marekani kutusaidia katika swala la kupambana na corona na kuweza kutupatia chanjo. Vile vile alipozungumza na mwakilishi wa mfalme wa United Arab Emirates wa Abu Dhabi, pia walijitolea kwamba wako tayari kuisaidia Tanzania kuweza kupata chanjo. Kwa hiyo hizi fursa zote ambazo zipo, basi tunaitaka serikali iweze kuzitumia hizo fursa na kuipata hiyo chanjo. Kwanza wauguzi wetu, watu wanaofanya kazi katika mashirika yanayotoa huduma za afya, mahospitali, zahanati, vituo vya afya waweze kupata hizo chanjo awali, na serikali itoe taarifa kwa wananchi. Kupata chanjo kuwe ni hiari, lakini serikali itoe mafunzo na itoe elimu kwa wananchi kwamba chanjo hizi kwa ujumla wake ni salama. Ni watu wachache sana wanaopata matatizo. Na ikiwa kama rais tayari kaishapata chanjo, basi awaeleze Watanzania kwamba tayari yeye kaishapata chanjo. Kama bado, basi afanye utaratibu apate chanjo na apate chanjo hadharani. Na jumuiya ya kimataifa na shirika la afya duniani zimepitisha chanjo hizi kwa ziko salama, basi Watanzania waweze kujenga imani hiyo, kwa sababu hivi sasa kuna watu wengi hawana imani na mambo haya ya chanjo. Kwa hiyo pana umuhimu wa kutoa elimu. Chanjo iwe ni hiari, lakini watu wakipata elimu kwamba chanjo hizi ni salama, Watanzania wengi watajitokeza kuweza kupata hizo chanjo. Kwa chanjo ambazo zilizokuja nadhani ni chache, maana nchi yetu hii tuko kama karibu ni watu milioni 60.
Na watu wenye umri wa zaidi ya miaka 18 ndio ambao wanaostahiki kupata hizi chanjo, wanaweza kuwa karibuni milioni 30. Kwa hiyo unapohitaji watu wapate chanjo unahitaji chanjo nyingi. Kama na hizi chanjo hizi unapaswa uzipate mara mbili. Kama hivi nimepata leo chanjo ya kwanza, basi nitahitajika kupata baada ya wiki 6 hivi kupata chanjo ya pili. Kwa hiyo tunahitaji chanjo sio chini ya milioni 60 kuweza kukidhi mahitaji ya Watanzania wote watu wazima ambao waweze kupata chanjo mbili mbili. Kwa hiyo zilizopatikana ni kidogo sana, na hizo zaidi zitaanza labda kutumiwa kwa watu ambao wako katika mstari wa mbele katika kupambana na maradhi haya, wafanyakazi katika mahospitali ambao kila wakati wanapata wagonjwa ambao wanaweza kuwa na maambukizi ya maradhi haya. Kwa hiyo hao ndio waweze kupewa kipaumbele kuweza kupata hizi chanjo. Lakini pia kuna watu wazima ambao wanaweza kuathirika sana na maradhi haya, na hao waweze kupewa kipaumbele. Chanjo ambazo tumezipata bado ni chache sana. Kwa hiyo pana kila sababu ya kutumia na serikali kuweza pia kuwapa fursa sekta binafsi ambao wanaweza kupata hizi chanjo ambazo ziwe za uhakika, basi nao pia waweze kuziingiza hizi chanjo kwa sababu zinazohitajika ni nyingi sana, na tuweze kufanya mazungumzo na rais. Ana goodwill katika jumuiya ya kimataifa, na hasa ukitazama tulivyokuwa na msimamo wetu kuhusu swala la corona na msimamo huu ulivyobadilika Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani. Kwa hiyo ana goodwill katika kimataifa na anaweza akaitumia fungate hiyo na kutuwezesha kupata chanjo za kutosha. Nchi za kwa mfano Falme za Kiarabu wamekuja hapa, wamezungumza naye, wako tayari kutusaidia katika kupata hizi chanjo, na hawa wana fedha za kutosha kabisa. Vile vile Prince wa Saudi Arabia, waziri wa mambo ya nchi za nje, alikuja hapa naye akasema yuko tayari kuweza kusaidiana na Tanzania kuweza kupambana na maradhi haya ya corona. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kuweza kulichangamkia jambo hili, lakini pia tuweze kutoa elimu kuhusu maradhi haya na hali ambayo chanjo hizi ziko salama. Na isitoshe tuweze kufanya vipimo. Hivi sasa hatufanyi vipimo vya kutosha kuhusu masuala haya ya chanjo, na gharama za kupima ni za juu sana. Na vile vile tutumie nafasi hii kuweza kujenga mfumo wa afya, mfumo wa huduma za afya ulio mzuri tokea kwenye zahanati vijijini, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda mpaka hospitali za kitaifa. Tuweze kujenga mfumo imara wa kuweza kutoa huduma za afya.